Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa majina anaitwa Mrakibu Msaidizi wa Polisi Manase Doto, natokea makao makuu ya Jeshi la Polisi kwenye kamisheni ya polisi jamii. Mimi pale nasimamia kitengo au dawati la usalama wetu kwanza, au kwa lugha nyingine tunasema polisi na watoto. Hii polisi na watoto ni programu maalum ambayo ilianzishwa na Jeshi la Polisi kwa ajili ya kuwafikia watoto popote pale walipo, shuleni, nyumbani, mitaani, hata kwenye nyumba za ibada. Na lengo la programu hii ni kushirikiana na wadau mbalimbali wenye dhamana ya malezi na watoto, wakiwemo walimu pamoja na wazazi au walezi. Lengo mahususi ni kuwapatia elimu watoto wajue uhalifu ni nini na kuwapatia mbinu za kuweza kujikinga na huo uhalifu, ikiwemo kutoa taarifa za uhalifu. Tangu tumeanza programu hii tumeiona imekuwa na mafanikio, kwani imeweza kuondoa ule woga kwa watoto, maana walikuwa wanamuogopa polisi, wanamuona ni adui. Lakini kwa kuwa polisi mwenyewe anaenda, anakaa nao, anacheza nao, watoto wanamuona ni rafiki na wanakuwa tayari kumpatia hata taarifa za uhalifu, na vile vile yale anayowafundisha ya kuepuka, watoto wanakuwa wanayazingatia. Tunayo mifano mingi tu ambayo watoto wengi wamekuwa wakibadilika. Tunapokuwa tuko kule shuleni, kuna watoto wengine wanakuwa ni watoro, na wanapokuwa watoro kule shuleni wanakuwa wako mitaani, nyumbani hawapo. Na kwa kuwa tumefika shuleni tukiambiwa fulani hayupo, tunafuatilia mpaka mitaani. Wengine tunawakuta wako kwenye vijiwe, kwenye machimbo, wanaita kwenye machimbo, na huko tukiwafuata, tukiwaelimisha, na kweli wanatambua kwamba walichokuwa nakifanya sio sahihi, wanabadilika na kurejea shuleni. Na wengine tunakuta kabisa walikuwa wameshaanza kujifunza kutumia sigara ikiwemo ni bangi, lakini baada ya kuwaelimisha wanajua madhara ya bangi, wanaacha na wanaendelea na masomo mazuri. Ipo mifano mingi sana. Na miongoni mwa watoto ambao tunawafundisha kuweza kujilinda, kwa mfano kwa jiji la Dar es Salaam kunakuwa na changamoto nyingi tu za usafiri wa barabarani, ikiwemo kunyanyaswa na makondakta na madereva. Sasa watoto tunapowapatia elimu kwamba wanapokuwa wananyanyaswa wao wasihangaike kugombana na yule kondakta au dereva, isipokuwa wachukue namba za gari, halafu wakifika kituo cha mbele wampatie askari wa usalama barabarani, na wamekuwa wakifanya hivyo. Tunao ushuhuda ambao katika eneo la Manzese kule njia kwa Mtogole, kuna siku moja watoto walikuwa wakienda shuleni, walivyoingia wawili kwenye gari, lakini mmoja wao akasukumwa akadondoka chini. Waliokuwa ndani ya gari wakasema, tulishafundishwa na mwalimu wetu usalama wetu kwanza, usigombane na dereva au konda, wewe kamwambie trafiki. Sasa bahati nzuri yule dereva akawasikia walioko kwenye gari, akasimamisha gari, akasema mwiteni huyo aliyedondoka. Wakamwita akapanda kwenye gari, lakini hawakuishia hapo. Waliposhuka wakamfuata trafiki alikuwa mbele, wakamuelezea iliyotokea na namba za gari, na hatimaye gari lilivyofikisha abiria, lilivyorudi likaja kusimamishwa na kuandikiwa faini. Kwa hiyo wanakuwa na ufahamu na wanaanza kutumia wangali wadogo. Kwa hiyo kwa kutumia elimu hii tunawajenga hawa watoto kuwa wanazifahamu sheria na taratibu, hata haki zao. Kwa hiyo ni matarajio yetu Jeshi la Polisi kwamba hawa watoto wakingali wadogo, tukiwapatia haya maarifa ya kuweza kujilinda na kujiepusha na uhalifu, tutakuwa na taifa zuri lenye jamii nzuri yenye utiifu wa sheria na kuheshimu taratibu zilizopo na kuweza kufichiwa huu uhalifu. Kwa hiyo nashukuru sana, tunaona mafanikio ni makubwa kwa Jeshi la Polisi kupitia hii programu ya usalama wetu kwanza. Na vile vile hata kwa wazazi tunapokutana nao kule shuleni, maana mtoto akiwa mtoro tunawauliza unaishi na nani, tunamfuatilia mzazi, tunamuita, tunamuelimisha kwamba mtoto anavyokuwa mtoro ndio baadaye atakuja kusumbua, baadaye atakaposhindwa kuendelea na masomo atakuja kukosa kazi na kuanza kusema basi afanye kazi yoyote, na njaa anatamani na kuwa na njaa anatamani fedha. Ndio hao wanakuja kuibuka kuwa vibaka, wengine mpaka wanakuwa na majina mengine ambayo yasiyofaa kama panyarodi. Lakini wazazi wanapoelewa wanakuwa wanafuatilia hata maendeleo ya watoto wao. Kuna mifano kadha wa kadha, lakini mfano mmoja wapo ambao nilikuwa nikifundisha shuleni, kuna mtoto alikuwa akifika shuleni anaweka daftari kwenye darasa lake, lakini anarudi kituo cha basi, anapanda daladala, anaenda feri kule kwenye meli mbovu. Halafu anasubiri ule muda wa saa 7, wenzie karibia wanatoka, anarudi tena shuleni, anachukua madaftari, anasimama mstarini, anarudi nyumbani. Sasa mwalimu akiwa anakagua, anaita majina, hayupo. Tukimwita mzazi, mbona mwanao mtoro? Mzazi anabisha kwamba mwanangu kila siku anaenda na kila kitu nampatia. Lakini sasa mwambie hebu lete daftari za wanafunzi ambao wanasoma naye darasa moja. Tukaanza kufunua kulinganisha.
Lakini cha kustaajabisha sasa pale, kwa mfano somo la hesabu, yeye kule akishafika nyumbani anatunga maswali yake na kalamu nyekundu anajiandikia. Kwa mfano 2 ongeza 2 4, 8 ongeza 2 4, zote amepata vema vema vema. Sasa ukalinganisha, mzazi, hebu angalia daftari la mwanafunzi mwenzie, masomo mtihani aliyosoma ni tofauti na wewe ukajitungia. Sasa ni hatari kwa mtoto kama huyu, kama mzazi hamfuatilii maendeleo yake. Kule kwenye feri, kule kwenye mameli mabovu, anakutana na watu mbalimbali wenye tabia mbalimbali. Kwa hiyo tulishukuru kwa huyo, kwa sababu baada ya kumuelimisha mzazi akawa anafuatilia na hatimaye mtoto akatulia darasani na kuendelea kupata elimu. Kwa hiyo wazazi, nitoe mwito tu kwamba wazazi ni vizuri tufuatilie maendeleo ya watoto wetu. Tuwe na tabia ya kukagua hata masomo wanaojifunza, na si kukagua tu, hata kuwatembelea walimu, kuwauliza shuleni, vipi maendeleo ya mwanangu? Pengine wakati mwingine wazazi wengine akiitwa huwa haendi shuleni na walimu hawajui mzazi anakaa wapi. Lakini mzazi akiwa anaenda, wakati mwingine walimu wanashukuru kwamba tunashukuru mzazi, tulikuwa hatujui tukupate vipi. Kwa hiyo anaelezwa changamoto mbalimbali, na tukishirikiana wote tunatumiaga msemo tunapofundisha kwamba tunahitaji kuwa na malezi ya pembe tatu, yani askari polisi, mzazi na mwalimu. Tukimweka katikati huyu mtoto atakuwa hana pa kututoroka. Akienda nyumbani mzazi anafuatilia, akija shuleni mwalimu anamfuatilia, akija askari naye anamfuatilia. Kwa hiyo tutajenga kizazi kizuri chenye utiifu wa sheria na hatimaye tutaweza kutokomeza uhalifu katika nchi yetu. Asante.
Kwa sasa mpaka sasa ni shule ngapi ambazo mradi huu wa Usalama Kwanza mmeshazifikia, lakini na malengo yenu kama jeshi la polisi ni kufikia shule ngapi? Lakini pia umezungumzia hapo masuala ya maeneo korofi ambapo baadhi ya wanafunzi hutoroka na kuona ni kichaka cha kujificha. Je, katika uchunguzi wenu kwa watoto ambao hawafiki shule ni maeneo gani hasa na ambayo yanaongoza kwa vitendo hivyo vya wanafunzi kujificha na kuona ni sehemu ya wao kukaa kuweza kusubiri muda ufike alafu kurudi darasani kuonekana kwamba tayari wameshafika shule?
Asante sana. Labda kwa idadi, kutaja idadi kamili sitaweza kusema, ile nitaje tu kwa mikoa ambayo tayari tupo. Mkoa wa Dar es Salaam tupo katika mikoa yetu, sisi tunasema mikoa ya Temeke, Ilala na Kinondoni katika utendaji wetu wa jeshi la polisi. Kila sehemu tuna walimu ambao wanazunguka kwenye hizo kata na katika hizo shule, na tunatarajia kwamba tuweze kuifikia nchi nzima. Kama mfano, kama mlivyoona vitabu vyetu hapa wakati anapita kiongozi wetu hapa, ni matarajio yetu tuweze kuifikia nchi yetu, kwa sababu vijana wapo kila sehemu katika Tanzania yetu. Vile vile maeneo ambayo tumeona kwamba yanakuwa ni changamoto, kwa mfano kwenye maeneo ya machimbo. Kata kwa mfano nilisema kwamba kuna mwanafunzi ambaye alikuwa anabeba begi lakini hafiki shuleni, anaenda kwenye machimbo hayo ambayo yalikuwa ni machimbo ya kokoto ya zamani. Akifika anavua zile nguo zake kabisa za shule, anavaa nguo za nyumbani. Na kule tulimkuta kabisa, tulivyomfuatilia tukakuta ameshasokota magazeti na ameshaanza kujifunza kuvuta. Na tulivyomuuliza ni nini, au kuna vijana wengine ambao hawasomi huwa wanakuja hapa. Kwa hiyo hao ndio walinifundisha na nilikuwa nimeshaanza na mimi kujifunza kuvuta. Uzuri alikuwa bado hajaanza bangi, lakini alikuwa ameshaanza kusokota magazeti na ndio alikuwa anaelekea huko huko. Maeneo mengine ni kwenye sehemu, kwa mfano huko kwenye machimbo ya kokoto, la vile kuna maeneo mengine ambayo wanaenda kusaidia hata mamalishe mabinti. Wanaweza anaona hali nyumbani kiuchumi ni ngumu, pengine hapati madaftari, anakuwa anatoka nyumbani anasema ngoja niende nikamsaidie mamalishe kuosha vyombo. Lakini ukuta mamalishe wengine wanawanyanyasa wale watoto, hawapi ule ujira wa kutosha. Na wakati huo masomo yanaendelea, atapata ile shilingi 200 lakini haimsaidii kwenye elimu yake. Kwa hiyo yapo maeneo kadha wa kadha, lakini makubwa ni haya ya kutaka uchumi au vingine kutaka chipsi, pengine mtoto hana chakula, asipohudumiwa chakula, au kama nauli inakuwa ni changamoto, tayari inakuwa ni kishawishi kwake kuweza kutamani eneo lolote ambapo ataweza kupata hilo hitaji kwa ukaribu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.